Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembea anatembea. Ile magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha. Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Siku ya leo nitafundisha somo zuri linaloitwa kifungo cha nadhiri. Nadhiri, neno nadhiri katika Biblia limeongelewa karibia mara 54. Neno nadhiri limeongelewa zaidi ya mara 54. Utashangaa Agano la Kale nadhiri limeongelewa sana, lakini kwenye Agano Jipya nadhiri limeonekana kama mara mbili au zaidi kidogo. Sasa utashangaa kuona neno nadhiri limerudiwa zaidi ya mara 54. Zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara 54. Na ukiangalia kitabu kile ya Agano la Kale neno nadhiri limerudiwa zaidi kuliko ni Agano Jipya. Na utaona Agano la Kale lenyewe nadhiri limeonekana zaidi ya mara 52. Neno na nadhiri. Utashangaa sana. Sasa utaona siri ya wale watakatifu wa zamani, mitume na manabii, wafalme, watu wa zamani walifahamu sana siri ya nadhiri. Kuna mazingira ambayo mtu alikuwa anapita, kilichomsaidia ni nadhiri. Sasa ni vizuri sana unisikize kwa makini sana siri ya nadhiri. Sema haleluya. Utaona mfano Yakobo. Yakobo alipoona hajui cha kufanya, Yakobo alipoona hajui mahali pa kuanzia, utagundua cha kwanza Yakobo alikimbilia kwenye nadhiri. Yakobo alipoona Mungu ameonekana, Yakobo alipoona upako, alipoona mbingu ziko wazi, cha kwanza Yakobo alikimbilia kwenye nadhiri. Utaona kitabu kile cha Mwanzo sura 28 pale, utaona Yakobo pale jinsi alivyoweka nadhiri. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 28 mstari ule wa 22 pale. Kitabu kile cha Yakobo, kitabu cha Mwanzo, tunamwona Yakobo pale Mwanzo 28. Mwanzo 28 mstari wa 20, kuanzia 20 mpaka 22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Anasema Yakobo akaweka nini? Akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sema hakika. Sema kwa sauti, hakika. Kwa hiyo unaona pale mstari wa 20 anasema Yakobo akafanyaje? Akaweka nadhiri. Kwa nini Yakobo aliweka nadhiri?
Yakobo aliona mambo hayaeleweki. Ametoka nyumbani kwao, ameiba, kamwibia ndugu yake, kamtapeli baraka. Yakobo alikuwa na hofu, alikuwa hajui cha kufanya. Yakobo alikuwa hajui aanzie wapi, aishie wapi. Yakobo alifahamu siri ya nadhiri, akaweka nadhiri haraka. Mungu akaonekana. Sema haleluya. Sema haleluya. Hakuna kitu chenye nguvu duniani kama nini? Kama nadhiri. Nadhiri maana yake ni kiapo. Nadhiri maana yake ni kiapo. Nadhiri maana yake ni kifungo. Unapoweka nadhiri maana yake umejifunga. Unasikia wanandoa wanasema nakupa nadhiri yangu, sitakuwa na mwanaume mwingine, sitakuwa na mwanamke mwingine, nitajiepusha na wote na vitu mbalimbali. Alafu unasikia mwisho nakupa nadhiri yangu, maana yake umejifunga. Sasa ukivunja ile nadhiri lazima upigwe. Kwa hiyo nadhiri ni nini? Ni kifungo. Nadhiri ni kiapo. Lakini pia nadhiri ni maneno ya agano unayaweka mbele za Mungu au kwa shetani. Nadhiri inaonyesha nini? Nadhiri inaonyesha msimamo ulionao. Kwa sababu Mungu ili akusaidie, Mungu ili akutetee, Mungu anataka mtu mwenye msimamo. Wale watu wa zamani walikuwa wanaweka nadhiri na Mungu anafanya, kwa sababu Mungu anataka watu wenye msimamo. Kwa mtu anayeweka nadhiri ni mtu mwenye msimamo. Mtu anayeweka nadhiri ni mtu aliyeamua. Siku zote Mungu hata kaa afanye kitu kwenye maisha yako, utabakia kwenye level hiyo hiyo kwenye maisha. Ni mpaka siku uamue. Kama kuokoka unasema sasa nimeamua kuacha dhambi jumla, ndio Mungu ataonekana katika maisha yako. Sema haleluya. Ni mpaka siku uamue. Utaendelea kuhudhuria kanisani kweli, lakini kama hujawahi kuamua kwamba sasa mwaka huu, miaka yote nilikuwa nafanya utani, lakini mwaka huu no, nimeamua kumfuata Yesu kwa gharama yoyote. Siku utakapoamua ndipo siku utamuona Jehova akikusaidia. Lakini watu wengi hawajawahi kufahamu. Kwa hiyo mtu aliweka nadhiri ni mtu aliyefanya, aliyeamua, aliyekata shauri. Na Mungu hawezi kumfanyia mtu kitu chochote mpaka ameamua, mpaka amekuwa na msimamo, mpaka ameonyesha commitment. Kwa hiyo nadhiri inaonyesha jinsi ambavyo uko committed. Jinsi ambavyo uko wapi? Uko committed. Ndio nadhiri. Sasa kuna watu wengi wafahamu siri ya nadhiri. Nadhiri ina nguvu ya ajabu sana. Unaweza ukaomba sana, unaweza ukafunga sana, unaweza ukalia sana, unaweza ukalia sana, ukapambana sana, lakini Mungu anasubiri mpaka siku utakapofungua mdomo wako kama Yakobo, utakapoanza kuweka nadhiri kwamba Mungu ninaomba uniinue, ukiniinua Mungu nitafanya 1, 2, 3. Hebu jifunze kuweka nadhiri. Sema haleluya. Iko siri kwenye nadhiri. Sikiliza, nadhiri ina nguvu ya ajabu sana. Kwanza, ili Mungu aone umeamua, lazima uweke nadhiri. Kama hujawahi kuweka nadhiri, Mungu anaona hujaamua. Kama hujui mahali pa kuanzia kwenye maisha, inafika mahali umemaliza shule, hujui utafutia kazi wapi, umeshatafuta kazi, umetafuta vibarua, hujui mahali pa kuanzia. Kuna watu wengi wanapita hapa, hajui aanzie wapi afanikiwe, hajui aanzie wapi, mtaji hana, hana mtu wa kumsaidia, yani hana hata hela ya kula, hajui aanzie wapi. Mahali pazuri pa kuanzia ni kuweka nadhiri. Sema haleluya. Wakati hujui pa kuanzia, weka nadhiri kama Yakobo. Yakobo aliweka nadhiri, alikuwa hajui pa kuanzia, alikuwa anaenda huko huko anakoenda, alikuwa hajui nini kitakachotokea, lakini alifahamu, hebu wacha niweke nadhiri mbele ya Mungu wa baba yangu Isaka, Ibrahim na amen. Akaweka nadhiri. Mtu akiwa na shida ni rahisi kuongea vitu ambavyo hawezi hata kuvifanyia, kuvitekeleza.
Mtu akiwa na matatizo anaweza, kuna wengi leo hapa mmefungwa na nadhiri. Kwa sababu wakati ulikuwa na matatizo uliweka nadhiri ya ajabu sana. Hana aliweka nadhiri, akasema mtoto huyu atafanyaje? Nitamtoa madhabahuni. Na alipofikisha miezi miwili akatimiza nadhiri yake. Jaribu kutafakari, wakati ulikuwa binti kabla hujaolewa uliwekaga nadhiri gani? Mungu ukinipa mme kutoka kwako, nikaolewa nikavaa shela Jehova, ukaniepusha na aibu na masimango na kila kitu, Jehova Ebeneza. Oh. Mungu, yani Mungu, nitakuwa naomba masaa 6 kila siku. Lakini leo umekwisha olewa dada, ndoa inasumbua, unapigwa ngumi ya kushoto na kulia, unaanza kusema umelogwa. Hujalogwa, ujiloga mwenyewe kwa sababu uliweka nadhiri, hujaiondoa nadhiri. Kitu kilichowafunga wapendwa wengi sio wachawi, kilichowafunga ni viapo walivyoweka. Mtu mwingine anasema, yani mimi nimeona mama yangu anapigwa namna hii, mimi sitaki kuolewa. Mimi nitazaa tu watoto, mimi sitaki kuolewa. Yani mama yangu ameteswa kwenye ndoa, sitaki kuolewa. Vimeenda sijui akanogewa, akaolewa. Nini ndoa inasumbua? Kuna kiapo aliyokuapa, aliyokutamka maneno fulani. Mimi sitaki kuolewa. Kama ndoa ni hivi, mwanaume ndo hawa, sitaki kuolewa kabisa. Mimi nitakuwa single, kwani mimi mwanaume ananiongezea kitu gani? Ulitamka, na ulipotamka maneno yale yalichukuliwa na mapepo. Maana unapotamka neno, malaika wanalichukua au pepo anachukua. Ukitamka tu neno, oh mimi, yani kwetu ni maskini, yani biashara mbaya, tayari pepo linachukua biashara mbaya. Pepo anafanyia kazi maneno unayoongea. Shetani hana nguvu mpaka umpe ruhusa. Na unapotamka neno, Ibilisi unampa nguvu shetani ya kufanyia kazi. Unapotamka neno zuri, malaika wanalichukua, wanalifanyia kazi. Ndio maana Mungu hawezi kufanya kazi kama mtu hajasema. Nikitamka uponyaji, malaika wa uponyaji analichukua, analeta uponyaji. Sema amina. Wengi hawafahamu, nimekwambia nadhiri ina nguvu ya ajabu sana. Amina. Umemaliza chuo hauna kazi, weka nadhiri. Mwambie Mungu, ukinipa kazi, ule mshahara wa kwanza Mungu nitautoa madhabahuni. Na unaandika mahali kabisa. Mungu hachelewi. Hakuna mahali Mungu ulimwekea, mtu alimwekea nadhiri alafu Mungu akachelewa. Hakuna mahali mtu aliweka nadhiri alafu Mungu akachelewa. Mungu ni mwepesi kufanya sehemu yake, lakini wanadamu ni wazito kufanya sehemu yao. Hakuna kitu chenye nguvu kama nadhiri. Huna kazi, weka nadhiri. Mwambie Mungu, mimi sina kazi. Utakaponipa Mungu kazi, mshahara wa kwanza na mshahara wa pili na mshahara, usiweke tu nadhiri. Mimi natoa mfano, utashangaa. Nadhiri, nimekwambia nadhiri na nguvu ya ajabu sana. Nadhiri ukitaka uende spidi, ukitaka Mungu akujibu haraka, siri ya kujibiwa haraka ni nadhiri. Weka nadhiri mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mimi sioni mbele. Mungu sijui pa kuanzia. Mungu sijui nikanyage wapi. Mungu naweka nadhiri A, B, C, D. Ukishaweka nadhiri, maombi yanajibiwa haraka. Sema haleluya. Kwenye nadhiri Mungu huwa hachelewi, kwa sababu Mungu huwa anataka watu walio serious, na watu walio serious ni watu walioweka nadhiri.
Ni kongamano kubwa la maombi maalum
Ni kongamano kubwa la maombi maalum ya kufunguliwa mikono kwa ajili ya mwaka 2018.
18 18 18 18.
Nataka nikualike kipekee tarehe 25 mwezi wa pili Dar es Salaam. Tunaanza mwaka na kubadilishwa mikono.
Je, unafahamu kuna uhusiano mkubwa kati ya mikono na mafanikio yako?
Je, unafahamu kuna mahusiano kati ya umaskini na mikono?
Je, unafahamu kuna watu wana mikono ya hasara pasipo wao kufahamu? Fahamu?
Je, unafahamu kuna mikono ya kupoteza? Yaani kila ukishika kitu lazima kitapotea?
Mikono yake iko wapi?
Tumia baharini. Tunaitumia baharini.
Mnatumia nini?
Baharini kuhesabia pesa.
Mnatumia nini?
Baharini.
Unasema?
Baharini.
Natumia nini?
Mikono yake.
Eh?
Mikono yake.
Sasa basi, usikose kuhudhuria kongamano hili litakalofanyika tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2018 katika kanisa la Ukombozi lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Kwenye maombi hayo, mikono yako itapakwa mafuta na mtumishi wa Mungu
Nabii BG Malisa.
Ipinge hiyo roho inayokuzuia kukosa.
Ili kufika, wasiliana nasi kwa simu namba.
Jina lako?
Naitwa Pasco Mushumbus, natoka Misungwi.
Ehe. Sasa nini kimetokea?
Mwaka 2014 tulifika hapa tukiwa na tatizo la ugumba kwa miaka 6, ambapo tulijibiwa tukapata mtoto wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel, na tulimleta hapa madhabahuni mwaka 2014.
Mwaka 2014 mlikuja hapa kanisani Kwa tatizo la nini?
Ndio. La ugumba.
Ugumba. Ugumba maana yake ni kwa Kiswahili cha kisasa utasa.
Utasa.
Kwa miaka ngapi?
6.
Miaka 6 walikuwa ni matasa. Hawana watoto kwa miaka mingapi? 6. Kwa hiyo wanasema wakaja, wakaombewa, wakafunguliwa, wakapata mtoto anaitwa Emmanuel, wakamleta madhabahuni. Na leo naona kuna mapacha. Ehe, na nini tena kimetokea?
Wakati tunakuja hapa tulichukua kitabu kimoja kinaitwa Miujiza Maji ya Upako, tukaandika kwamba tunaomba tupate watoto mapacha, na tulipata mtoto mmoja, lakini kumbe jibu lilikuwa linakuja baadaye, na sasa jibu limefika. Na wakati ndio huu tumeleta madhabahuni.
Kwa hiyo sasa hivi mna
mapacha ambao tumewaita Paul and Peter.
Mapacha hawa
Tunaomba kama itapendeza utubarikie majina hayo. Nabii mtu Ni wa kiume wote wawili.
Ni wa kiume wa kike? Mapacha wa kiume bwana wote ni kazi. Huo utasa ulikuwaje? Hem, tuje kwa mama kidogo.
Nilikaa miaka 6 bila kupata ujauzito. Lakini baada ya miaka hiyo 6 kupita, Roho wa Mungu akanishukia akaniambia nenda.
Yaani Ulikuwa na shida nini?
Nilienda hospitali nikapima nikaambiwa sina shida yoyote.
Huna shida yoyote. Lakini mimba ilikuwa Haipatikani.
haipatikani.
Aise. Kwa hiyo wakati huko hivyo tasa, ina maana ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa sina amani kwa sababu watu wengi walikuwa wananiambia viungo vyangu havina uwezo wa kubeba mimba.
Aise. Sasa hivi una mapacha, unajisikiaje?
Na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Baba mbinguni ambaye ameniwezesha kuweza kupata hii amani moyoni, kwa sababu nina furaha sana.
Unasikia?
Yaani napenda na wengine ni washauri walijue neno la Mungu, wamtegemee Mungu katika maisha yao.
Unawaambia waje?
Wamtegemee Mungu katika maisha yao, yeye hashindwi chochote.
Jamani, na mimi msogea karibu kidogo tuonyeshe watoto sasa. Mama simama pia na wewe. Hebu wafungue kabisa tuwaone na wewe baba sasa. Unaona? Ehe. Ili watu waone. Unajua unaweza ukabisha lakini huwezi bishana na ushuhuda, si ndio? Yaani huwezi kubisha ushuhuda, kukataa ushuhuda. Ushuhuda uko wazi hapa. Kaombewa, kapokea watoto mapacha pap wa kiume. Unasemaje? Baada ya utasa wa miaka 6. Yupi ndio Kulwa sasa?
Kulwa ni huyu anapita.
Ndio wa kwanza kutoka.
Ndio. Huyu ndio wa kwanza kutoka, anaitwa Kulwa.
Na huyo?
Huyu anaitwa Paul, ni wa pili kutoka.
Huyo ni wa pili kutoka. Unaona maneno haya? Kama ulikuwa wa kwanza kutoka, maana yake unatakiwa wa kwanza maisha yako yote.
Ni kongamano kubwa la maombi maalum.
Ni kongamano kubwa la maombi maalum ya kufunguliwa mikono kwa ajili ya mwaka 2018.
18, 18, 18, 18.
Nataka nikualike kipekee tarehe 25 mwezi wa pili Dar es Salaam. Tunaanza mwaka na kubadilishwa mikono.
Je, unafahamu kuna uhusiano mkubwa kati ya mikono na mafanikio yako?
Je, unafahamu kuna mahusiano kati ya umaskini na mikono?
Je, unafahamu kuna watu wana mikono ya hasara pasipo wao kufahamu?
Je, unafahamu kuna mikono ya kupoteza? Yaani kila ukishika kitu lazima kitapotea?
Mikono yake iko wapi?
Tumia baharini.
Mnatumia nini?
Baharini kuhesabia pesa.
Mnatumia nini?
Kuhesabia pesa baharini.
Unasema?
Baharini.
Mnatumia nini?
Ah, mikono yake. Mikono yake.
Sasa basi, usikose kuhudhuria kongamano hili litakalofanyika tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2018 katika kanisa la Ukombozi lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Kwenye maombi hayo, mikono yako itapakwa mafuta na mtumishi wa Mungu
Nabii BG Malisa.
Ipinge hiyo roho inayokuzuia kukosa.
Ili kufika, wasiliana nasi kwa simu namba.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Steve Patrick.
Steve?
Patrick.
Ulikuwa nani?
Nilikuwa na mfanyakazi wa mganga.
Ah, mfanyakazi wa mganga.
Ndio.
Mlikuwa mnafanya kazi gani?
Tulikuwa tunatuma bidhaa mbalimbali, yaani mambo mengi sana. Kwa mfano,
Kitu gani kibaya ambacho ulio kukifanya? Kitu kibaya.
Ambacho nishawahi kukifanya.
Yeah.
Labda kusababisha ajali.
Ajali?
Ndio.
Yaani kwani mganga anahusika na mambo ya ajali tena?
Ndio.
Yaani mlisababisha ajali vipi? Walikufa watu wangapi?
Mmoja. Yaani anasababisha ajali kwa mtu mmoja.
Ajali kwa mtu mmoja.
Ndio.
Unachoongea ni kweli kabisa?
Serious.
Eh?
Serious.
Au umechomekea tu?
I swear kabisa.
Kwa hiyo ulitumwa wewe kusababisha ajali?
Eh.
Ya mtu akafa.
mmoja Ndio.
Kwa njia gani ulisababisha ajali?
Kuna mama mmoja alikuwa na matatizo na yule bwana tulimsababishia ajali. Akaja pale nyumbani kwetu kwa yule mganga nilipokuwa naishi. Akisema kwamba yule mtu anamsumbua sana na matatizo naye. Kwa hiyo anahitaji kumtoa duniani. Yule jamaa ambaye tulikuwa tunaishi naye, yule mganga akawa amenipa dawa. Nikafunga. Baada ya kufunga ile dawa akaniambia nenda naye makaburini.
Wewe.
Baada ya kufika makaburini,
Makaburi ya wapi?
Huko huko tulipokuwa, kwa sehemu moja inaitwa Ukerewe. Baada ya kufika makaburini, tukachimbua sehemu ya miguu pamoja na sehemu ya kichwa. Tukafukia ile dawa, nikamuita aje anuize yale maneno yake anayotaka yeye mwenyewe. Akafika kanuiza. Baada ya kunuiza kufika kwenye muda wa saa 7, majibu yakawa yameshapatikana.
Majibu gani yakawa?
Kwamba amegongwa na gari.
Wewe. Na kingine kipi uliokufanya?
Mambo mengi, yani
kipi kibaya cha mwisho?
Sio viwili wala vitatu, Pastor. Ni vingi sana.
Kingine ambacho nakikumbuka,
Tulikuwa tunaenda hadi makaburini saa 7 za usiku, saa 8. Na wale wagonjwa walikuwa wanakuja pale nyumbani.
Mnaenda? Ndio.
Tunaenda wengine kuwafungua uzazi.
Kuwafungua uzazi.
Unakuta wamefungwa uzazi, tunaenda kuwafungua. Wengine unakuta wamekataliwa na waume zao, tunawapa dawa, wanarudiana. Tunafika kule makaburini kama hiyo mida ya usiku, tunatenga mafiga, tunawasha moto, tunaweka viungo, tunaweka dawa, tunawafunika Na ile dawa tunashuka, tunaweka kile chungu, afu tunafunika na shuka.
Tunawafunika na nini? Hebu njoo, kuna wengine wanasema wanataka wakuone. Huyu jamaa na mambo mengi sana jamani. Anataka kuokoka na atakuwa mtumishi mzuri huyu.
Amina.
Kwa hiyo na kitu kibaya kipi ambacho unasema uliokufanya?
Ni hiyo kutoa kafara pamoja na sema wengine walikuwa wanashindwa kujielewa kwa sababu tulivyokuwa tunaenda nao makaburini tunawaambia kwamba ukifika usifanye hivi, wanalazimisha kufanya. Ndio inatokea sasa hivyo. Kwa mfano tunaenda naye makaburini, kufika makaburini tunampa maelekezo kwamba ukiona kitu fulani usishangae, yeye anashtuka, akishashtuka ndiye amekufa hivyo.
Wewe.
Ndio.
Kwa kumbe na nyinyi mnatoaga maelekezo.
Ndio.
Kafara mlikuwa mnatoaje sasa?
Kama hivyo huyu dada aliyekuja pale makaburini nikampeleka mimi.
Okay. Wangapi mnakumbuka mlioua kwa jinsi hiyo?
In short inaweza kufika kama 30.
Kama 30.
Ndio.
Watu waliokufa.
Kufa.
Sasa unataka nini leo? Unataka uokoke au
Nahitaji wokovu kabisa, Pastor.
Nini kilichokuvuta?
Yaani mimi in short tu labda nikwambie, nilikuwa nasikia ili kanisa mara naangalia kwenye TV, mara nasikia kwenye radio. Yaani hamna kusema kwamba labda inakata radio kwamba panakaa kimya, hapana, masaa 24.
Aisee, unasikiliza masaa 24.
Umeona? Nilikuwa nasikiliza tu masaa 24, iwe usiku, mchana, asubuhi, jioni. Yaani muda wote, labda wewe mwenyewe betri ziishe. Umeona? Alafu maneno yanaongelewa yote yanakuchoma wewe mwenyewe unaisikiliza ile radio.
Kwa unasikia.
Umeona?
Unaishi wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko Kilumba.
Okay.
Ndio. Sasa tunaenda makaburini, kufika makaburini naambia usigeuke nyuma. Kufika kumwambia mtu kwamba usigeuke nyuma, na maana sisi kule tumeshaona mzimu kwa sababu ilikuwa tumechanjwa hadi dawa.
Mnaona mizimu ile.
Umeona? Ndio. Inakuja, ina maana inavyokuja tunaambia kwamba ukiona nyuma kitu usitamke neno lolote lile au kufungia kinywa au kushtuka. Angalia tu kama vile unavyotuona sisi. Umeona?
Kwa akishtuka
Kwa hiyo yule aliyekuwa akigeuka akishtuka tu anapoteza maisha pale pale.
I say
Umeona? Ila wale ambao tulikuwa tunaona kwamba sio wavumilivu sana tunawapaka dawa. Umeona?
okay, tumuombe.
Ndio.
Sema skadi. Ndio mabomu yale ya Korea Kaskazini sasa ndio haya.
Kuna ishara anazifanya hapa nabii wa Mungu.
Ishara gani hizo? Simama juu tuonyeshe. Unaona eh? Cheki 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 ishara hizo. Cheki cheki mikono eh? Naona ishara za kichawi, si za kifrimason. Hapo kuna kitu hapa anafanya hapo. Utakufa mwenyewe kwa damu ya Yesu. Rusha damu ya Yesu wewe. Simama juu. Muinue. Umeona eh? Ndio maana sisi watu wa madhabahuni lazima tuombewe sana. Tunapambana mangome kama haya, unacheki. Maana anafanya vidole hivi, sio anafanyaje? Eti wewe nani? Wewe nani? Cheni mwagia mafuta. Hii inaitwa total deliverance. Ona vidole, ona vidole. Wewe nani? Eti hii maana yake nini? Eti hizo alama maana yake nini? Eti maana yake nini? Acha nimwagie mafuta kidogo hapo. Hii maana yake nini hiyo? Acha nimtekenye kidogo hapo. Eti maana yake nini hiyo? Tamka haraka. Moto kichwani. Moto mizimu ya uganga. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo muinue tena. Nyosha mikono yako mbele. Hakuna mtu mmoja upigana afu akafanikiwa. Eti hii maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini?
Hiyo alama yetu hiyo
Alama. Alama ya nini hiyo?
ya ukubwa, ya ukubwa,
Ya? Fungua macho, wewe si mkubwa, fungua macho.
ya ukubwa,
Kaa, simama. Kazi yako nini? Tamka, kazi yako nini?
kuua
Ha? Kuua nini?
watu
Fungua macho, umeua watu wangapi?
wengi wengi,
Ha? Umeua watu wengi. Umeua watu wengi. Na hii alama maana yake nini?
ya ukubwa wa kikosi, ya ukubwa wa kikosi chetu.
Anasema eti hiyo hizo. Eh? Hiyo ni alama ya ukubwa wa kikosi, maana yake ana cheo. Na ameshaua watu 30. Kwa hiyo unadai nini? Udai.
Tudai kitu, tudai kitu.
Adai. Hebu nisema rusha mishale ya moto. Mishale ya moto mpaka ukerewe kwenye hiyo madhabahu. Da! Kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu. I speak deliverance in the name of Jesus. Say amen. Nyoka huyo. Unaona nyoka eh? Nyoka huyo. Hem, jaribu kuanza kama ni mtoto wako sasa huyo. Kashajiingiza kwenye mambo ya kichawi. Sasa hivi anatembea kama nyoka hapa. Haya, moto wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo wasikuone tena. Sema amina.
Amen.
Sema moto na damu ya Yesu. Amen. Nini kimekutokea?
Asante Yesu.
Nini kimekutokea?
Sijui, sijui,
Eh? Ulikuwa unatembea kama nyoka vile. Nini kimekutokea?
sijui, sijui
Eh? Hizi alama ulikuwa unafanya, eti alikuwa anafanyaje? Hizi alama maana yake nini?
Sijui.
Hujui vipi wakati ulikuwa unafanya mwenyewe? Ha? Kumtumikia shetani kubaya sana. Sababu shetani ukimtumikia hana huruma.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/ukombozichurch.